Wewe ni number one fan wa ENEWZ ya EastAfricaTV, muda kama huu tunakupa salute sana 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 kwa kuifuatilia show. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy K Suri baby, kama kawaida bwana, leo tumekuandalia mastori mob, lakini kabla kukupa hizo story ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media, bwana, tukupe mchongo mzima ambao ni Tatu Mzuka. Watu wengi sana mpaka sasa hivi wameshaweza kufanikiwa na maisha yao yameweza kwenda kubadilika kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni ya juu zaidi, na hiyo yote wamefanikiwa kwa kucheza tu Tatu Mzuka. Ni rahisi sana kucheza Tatu Mzuka kama unatumia M-Pesa.
Of course kama unatumia M-Pesa, kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill, unaweka namba yao ya kampuni ambayo ni 555111, unachagua namba zako tatu za bahati.
Yeah. Oh yeah.
Baada ya hapo unaandika EATV na unaweka kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza, ni katikati ya shilingi 500 na shilingi 30,000. It's very simple.
Two.
Hata mshikaji wako karibu ukimuuliza jinsi ya kucheza Tatu Mzuka, kama hujawahi kufanya hivyo, basi mshikaji wako atakuwa anajua na atakufundisha, na uwezi kujua bahati yako inaweza kawa ni lini kupitia namba gani za bahati.
Anajua.
Yes, na usipitwe na story kubwa leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava. Bana, Sholo Mwamba anamkingia kifua director Ivan kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV,
Anaopigwa vita mbona sio Ivan tu, mpaka hata producer wangu mwenyewe watu wanampiga vita.
What?
huku Nedy Music akisema kwamba Mr Blue ni kama kaka yake kabisa.
Mimi mwenyewe na Baisa ni watu wa karibu. Mimi Baisa namuita kakangu, ukitoa huko wa Busy Babylon Busy Baisa nini, mimi namuita kaka.
Really?
Lakini producer mwingine naye ameingia tena kwenye kuimba, namzungumzia Lufa kutoka Wanene Entertainment.
Ooh.
Stay tuned for that. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV.
Kwa hiyo nikaona bora nikazie kwenye beat kwanza, then nikishatoboa kwenye beat nianze kufanya mziki sasa serious, ushaona.
Katika KKM leo kutoka katika mitandao What's Trending, umesikia hivi karibuni kuhusiana na wale ladies ambao wanapenda kuwa na maisha fulani hivi high classic noma, yani level 700, wanajiita ma slay queen, si ndio?
Sweet that get the money. Hey, hey.
Basi huyu ni slay queen kutoka huko China, si Japani.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya Story Town. Bwana, hivi karibuni Bright alikuwa na malalamiko yake kutoka kwa director Ivan ambaye hakumtendea haki, hakumpa ile 100% katika ile video yake ambayo aliplan kumtengenezea ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Subira.
True that, of course right now Ivan ameshaanza kufanya kazi na Sholo Mwamba, na of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV Sholo Mwamba alizisikia hizi story za Bright kulalamika, ila Sholo Mwamba anamkingia kifua Ivan akidai kwamba Ivan sio director mbabaishaji.
Oh yeah.
Kwenye ENEWZ anafunguka zaidi.
Kila nikiangalia video ambazo nazoona kwa madirector wengine katika kuchanganya rangi, naona kabisa kwa Ivan bado hamwezi. Kwa maana napenda ni rangi zangu ambazo anazoniwekea Ivan, kwa maana ni mtu ambaye namkubali kusema ukweli. Na mimi kama mimi hajawahi kuniletea miausho yoyote, kwa maana hiyo ni mtu ambaye yani sijajua kusema ukweli, ni kwanza mimi mwenyewe namkubali kwa ninavyoona anavyoishi na Mesen Selekta kama anavyoishi na Ivan, kwa sababu wao ndio watu ambao mziki wangu wanaofanya Watanzania wanaupenda, kwa sababu tokea nilivyoanza Ivan ndio kwa mtu ananishikia video zangu na Watanzania wakakubali. Mpaka leo hivi nashuti video zangu mbona Watanzania wanakubali. Alafu kuna vitu vingine sometime nakuwa nakubali kwa sababu hata watu wanalalamika, au sio? Anaopigwa vita mbona sio Ivan tu, mpaka hata producer wangu mwenyewe watu wanampiga vita. So unajua kuna jana sijuzi nimesikia sijui kuna mtu anaitwa Estukizi sijui anamsema sema Meseni, si unajua au sio? Alafu kiangalia Meseni ni mtu ambaye ameshafanya hit song kibao. Hizo trap wanazosema yeye Meseni ameshapiga, au sio? Ukiangalia na wengine ambao wanalalamika video zao, alafu ukiangalia na video ambazo amefanya Ivan ni tofauti kabisa. Video ambazo amefanya Ivan, video safi, video nzuri. Hata ukiangalia yeye mwenyewe mwanzo alipotoka na mtu kama mimi, kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza nikamwambia wachukue video zao zote, alafu na mimi nichukue video zangu nilizoshoot na Ivan, tuwaite hao wanalalamika, si unajua nani ana video kali. Umeona, labda tupambanishe na hizi video ambazo amefanya Ivan, kwa sababu ukiangalia unaona kabisa hizi video Ivan amevitendea haki. Na kama huyu hata mtu ambaye analalamika siku mbili hizi, umeona, ukiangalia video zake ambazo amefanya zote ni mbovu takataka, lakini ambayo amefanya na Ivan ndio video kubwa kusema ukweli. Umeona, kwa maana mazingira ukiangalia kuna mtu mwingine sometimes anaweza kawa anaongea vitu lakini sijui ndo wanasemaga si wenyewe anatafuta kiki si vipi, si unajua au sio? Kwa maana mazingira kama haya sometimes inakuwa miayusho. Si unajua Ivan ni director ambaye kusema ukweli anachipukia na watu wanamkubali na kazi zake kama unazoziona.
Na hii kazi ambayo tunafanya hapa, Watanzania wajiandae, si unajua sasa hivi bampa tu bampa, mzigo juu ya mzigo, si unajua nakata mti napanda mti. Kwa maana hiyo, yani sasa hivi nitakuwa naachia tu magoma mfululizo. Kwa maana hiyo, hii ni video ambayo kama ya pili naona ipo ndani, kwa maana hiyo, na hii ni ya tatu. Yani Watanzania wafurahi, si unajua muziki inakuja.
Ukimpa fungo nasema nakulaga. Mtani anatangazia na kitoka pita tena. Shimeka kapita, weka kabika pita tena. Oho! Waite! Mama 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 chapa balia.
Alright, leo bwana kwenye ENEWZ tuko na Nedy Music ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nishalewa, ambapo humo ndani amemshirikisha Mr. Blue Baisi.
Yes, of course, we gotta give a shout out kwa Nedy Music, keep doing his thing. Kama unakumbuka hivi karibuni Q-Boy Msafi alilalamika kuhusiana na Mr. Blue kumkimbia na kutokuonekana kwenye video yake ya Kamoyo.
Yeah. Kamoyo.
Umeona bana, na tukategemea labda tutaliona hiyo au tutalisikia hilo pia kwenye kazi ya Nedy Music. Nedy Music kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anasema kwamba Mr. Blue asingeweza kumkimbia kwa sababu wanaishi kama mtu na mdogo wake, ndio maana Baisa ameonekana kwenye video yake ya Nishalewa.
Oh.
Kwanza labda huenda yeye mwenyewe kaifeel nyimbo na kafeel pia kufanya video, alafu mimi na Baisa tuliwahi kufanya nyimbo lakini haikuwahi kutoka. Umeona, kwa hiyo hii ilionyesha kwamba mimi na Baisa tuna kitu ndani yetu, kwamba tuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kikawa kizuri. Kwa hiyo toka mwanzo ana rekodi mpaka yeye mwenyewe pia alikuwa ananiuliza tunafanya video lini na tutaitoa lini. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alikuwa excited na kile kitu ambacho tumekifanya kuhusiana na video. Haikuwa tabu kwangu. Mimi Baisa namuita kakangu, ukitoa huku wa busy Babylon busy Baisa nini, mimi namuita kaka. Yeye ananiita mdogo wangu.
Kwa maana gani?
Kwa maana ya ukaka ni ukaribu ambao tulikuwa nao tangu zamani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hakukuwa na ile hadi tena ma connection ya huku na huku. Mimi mwenyewe naongea na kakaangu vizuri, then mambo yanafanyika pia.
Changanye madawa, changanye na akili, nile bila kunawa. Kwa moja tu nimepagawa, nipe tena na cha pili, twende sawa.
Kwanza kabisa nashukuru kwa mapokezi mazuri ya wimbo wangu pamoja na video yangu. Chengine naweza kusema kwamba naomba mashabiki waendelee kunisupport kwenye kazi yangu hii mpya, kwa sababu zipo zingine na huenda sitoi ahadi ambao kwa sababu sijui kesho yangu ni nini, ila huenda nikawapa nyimbo nyingine ya kufungia mwaka, hii sio ya kufungia mwaka, ama panapo majaliwa huenda tukafunga, kwa sababu hatujui kesho yetu ni nini na Mungu ndo anapanga. Naombeni support zenu, nawapenda sana na asanteni sana.
Shalewa, shalewa mi, kwa raha zako mbele mi sioni. Shalewa, shalewa mi, kwa raha zako mbele mi sioni. Shalewa, shalewa mi, kwa raha zako mbele mi sioni. Shalewa, shalewa mi, kwa raha zako mbele mi sioni.
Yes, of course, Lufa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Huyu ni producer ambaye alipata umaarufu mkubwa kupitia record label ya Switcher Baba.
Yes.
Naizungumzia Switcher Records. Shout out sana kwa Quick Rock of course kwa kumpa nafasi ya kwanza kabisa Lufa ya kuonyesha kipaji chake, na baadaye Lufa ameenda Wanene Entertainment na bado anaendelea kutengeneza mziki mzuri. This time amepiga hatua nyingine kwenye maisha yake.
Yes, ni moja pia kati ya producers ambaye naona naye ameona ngoja na mimi niingie kwenye muziki nijaribu bahati yangu, right?
Chudad, Lufa ameanza kuimba na tayari amesharekodi ngoma yake, amemshirikisha Sami Swag kutoka OMG pamoja na G Nako kutoka Weusi.
Oh.
We can't wait kuisikia hiyo ngoma.
Wow.
Niko na Lufa leo kwenye ENEWZ.
Unajua kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya, production ndio kitu ambacho kimenitambulisha kwanza, na ndio kitu ambacho nilikuwa napenda zaidi kuliko hata kuimba. Ushaona? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda sana beat zangu kusikiliza, ushaona? Kwa hiyo nikaona bora nikazie kwenye beat kwanza, then nikishatoboa kwenye beat nianze kufanya muziki sasa serious, ushaona? Na nina ngoma zangu nyingi tu, sio hiyo moja. Zipo ambazo stock nishazirekodi. Ushaona? Kwa sababu nafanya kila upande yani, na kila mtu, yani kila upande nimetenga muda wake. Muda wa kutengeneza beat, muda wa kufanya music. Yeah.
Sawa, na kwenye hii track yako mpya umewashirikisha watu, tutakuja kuzungumza kwa nini umewashirikisha hao na inakuwaje, lakini inatupa picha kwamba endapo swala la muziki likainuka vizuri, utatutupa huku, utakuwa busy na masuala ya music kama msanii na sio music kama producer, si ndio?
Yeah, inawezekana. Kwa sababu gani?
Naweza nikafanya vitu vyote viwili, imradi tu time, sababu msanii ana time, ukishamtengenezea timetable yake kwamba muda fulani njoo kurekodi, tufanye beats na tufanye ngoma, na pia muda wangu mimi wa kufanya kazi zangu. So ni kitu kikubwa ni kutengeneza tu ratiba.
Wanaodhani labda pengine utapokuwa msanii mkubwa ukatupilia mbali masuala ya uandaji wa muziki, unawaambia nini?
Yeah, mimi nafanya kila kitu. Time yangu tu, timetable yangu nimeipanga vizuri, mambo yanaenda hivyo.
Sawa. Ehe. Kwa nini imekuwa hao uliowashirikisha? Ni kwa sababu uko nao karibu mzee?
Wewe mwenyewe unaelewa Jimmy mwanangu half brother, namkubali yani kinoma noma, kwa sababu ngoma yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni hit song ilikuwa ni Arosto, na ndo nilikuwa na naye G Nako. Ushaona ngoma, na mtu ambaye nimefanya naye ngoma nyingi zaidi ni G Nako, kwa sababu muda mwingi tunakuwa karibu kama Chimbizi, yani alivyo Jini kama Chimbizi. Yeah. Pia Salmini ni mwanangu ambaye kundi la OMG wakati linaanza nilikuwa nao, ushaona, na pia napenda anachokifanya.
Kichwa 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 upigwe bonye. Pambania goli, pambania kombe. Yeah, yeah. So school, yeah. Yo.
It's time for your favorite segment. It's time for Cheche, na leo tunaangalia Bongo Movie hawa hapa, Bongo Flava hawa hapa.
Bongo Flava hawa hapa.
Katika kundi hilo watu gani maarufu ambao wapo kwenye makundi hayo mawili haswa wanawake wanafaa kuwa wife material? Umeona bana, katika Bongo Movie mastaa wa kike wa Bongo Movie wanafaa kuwa wife material.
Hey, hey.
Katika Bongo Flava mastaa wa kike wa Bongo Flava wanafaa kuwa wife material.
Kina Ken.
Leo kwenye Cheche.
Kwa mtazamo wangu, mwanamke wa kuoa kati ya wanawake wa Bongo Movie na wanawake wa Bongo Flava, kwangu mimi muonekano wangu naona kama wote hawafai, kwa sababu unajua siku zote kama unachagua mwanamke wa kuoa inabidi kwanza uangalie maadili yake, background yake. Unajua kuna mambo mengi sana kuconsider kupata mwanamke wa kuoa, umeona eh? Ambaye utampenda kwa upendo wa dhati na ambaye hata kuchanganya akili, unajua eh?
Mi nahisi kwa upande wangu nikasema kwenye Bongo Flava unapata mwanamke wa kuoa na wife material ukiachana na Bongo Movie, but sorry kwa upande wa Bongo Movie.
Mimi naona kwamba swala mapenzi la watu wawili, kama mtu unapata mtu unaona kitabia mnaendana, mnafanya tu maisha. Haina haja kusema sijui eti Bongo Movie, sijui Bongo Flava unaweza kupata wife material anapatikana popote.
Dunia siku hizi watu wanabadilika bwana, tamaa ziko hapa na pale, lakini kupata yule ambaye ametulia, umeona eh? Inakuwa fresh sana yani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kusema kiundani sana, ila kwa upande zote naona kwangu mimi sina wa kuoa hapo.
Sabana, mkoa wote ulipo nchini Tanzania una nafasi ya kushinda tatu mzuka. It's very simple. Kama una simu yako ya mkononi muda huu, chukua simu yako, anza na option of course ya kuchagua kama unatumia of course Vodacom, basi utalipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, utachoose option ya kulipa bill na unaweka namba ya kampuni au namba ya kumbukumbu ambayo ni 55511 na kwenda kuchagua namba zako tatu za bahati.
Yes.
Baada ya hapo, bila kuacha nafasi, unaandika EATV, alafu unakwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Waliweza kucheza mpaka shilingi 500 mpaka shilingi 1000 wameweza kushinda mamilioni ya pesa. Unaweza kushinda mpaka mara 200 kiasi cha pesa ambacho umecheza. Cheza tatu mzuka na ushinde popote pale ulipo Tanzania. Bana, asante sana kwako ambao unatufuatilia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV muda kama huu. Of course, check us, we on Facebook, we on Twitter pia. Huyu yupo Instagram kupitia @SusanBernard. Fanya hivyo right now ili tuweze kuwa karibu sana muda wote na popote pale ulipo. Asante sana kwa wewe ambao umetuma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5. Unatazama muda huu kwenye TV yako. Mimi naitwa Sam.
Message guys, sorry baby, bye.
Kama vipi, tunasema asante sana kwa kutazama show and we out.
Mami, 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 oh, unanikosha mwezio kwenye lavu, naongeza malavu, nafanya na data mwezio. Eyo, eyo bwana, mimi naitwa Beka One Flavor na angalia ENEWZ TV, yani ENEWZ ya EastAfricaTV ya bwana, usikose. Yani angalia pindi la kijanja, yani ili pindi ukilikosa umeumia. Pindi fulani hivi lina udambu udambu, yani ENEWZ ya EastAfricaTV au vipi?
Hey, mambo vipi? Niaje niaje bwana, kama kawaida ni time ya Holo 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Bwana, huyu hapa ameanza kwa kusema yeye anaitwa Hegabella wa Dodoma, anampa hai feti wake, ana marafiki zake wote wa EastAfricaTV ENEWZ, atufanye 900 itapendeza. Sawa, dada zuri zuri anasema hello five, mimi namwambia hello five, anasema dada yetu mzuri mzuri Sister Suzy, hi. Yeye anaitwa Asnat Mponzi akiwa na dogo lake Amina pande za Moro Town. Anasema anawatumia salamu mama yao kipenzi Mama Irene pande za Ifakara Kionjo. Ujumbe wanampenda sana. Huyu hapa ameanza kwa kusema WhatsApp, anaitwa Mwajuma anatokea Dar es Salaam, anapenda kutoa salamu kwa wote. Hello five.